Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.
Tariki 1 mwezi wa 6 ni kwa neema ya Bwana. Na wewe pia ni kwa neema umefika tariki ya leo, si kwa sababu ulijitahidi. Kuna wengi ambao wamelazwa, kuna wengi ambao walileta labda watoto wafikishwa hospitali, lakini kwa neema hawakurudi na watoto. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe Mungu amekujalia neema, umefika mahali hapa. Mungu ana shabaha ya kukufikisha mahali hapa. Nitapenda kujitambulisha kwa sababu tuna mgeni. Mimi kwa majina naitwa Malikidogo, jina lingine wanaita Samuel. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka na mpenda Bwana. Nina mke mmoja, pia nina mtoto. Jina la Bwana litukuzwe. Siku ya leo najua kila mtu anafahamu ni nini inasababisha tufike mahali hapa. Ni siku ambayo iko tofauti na siku zingine. Hata ukiangalia vile vipindi vinavyoendeshwa na nyimbo za waimbaji vile zinavyoimbwa, yule ambaye yuko na akili timamu anafahamu tuko ndani ya usifa na maabudu. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi wiki ambazo zimepita, tangia Thursday tulikuwa mahali hapa tukajifunza maneno ya Mungu inayohusu kuhusu kusifu na kuabudu. Halafu tumekuwa hapa Saturday kwa ajili ya kusifu Mungu na kuabudu. Kwa upande ya kusifu na kuabudu, Mungu akatujalia neema wale ambao walikuwa tulipata maneno ya Mungu ambayo yalitusaidia. Bwana asifiwe sana. Alafu siku ya leo tutakwenda kujifunza neno ambalo linasema kwamba fanana unachokifanya. Bwana asifiwe. Somo la leo ni kwamba fanana unachokifanya. Na ninaposema fanana unachokifanya, nataka nikwambie kwamba kila mtu ambaye yuko na cheo ama mtu ambaye anakuwa daktari ama mtu ambaye anaitwa askari, ukimtazama unaona kabisa anafanana askari. Kama mtu ni daktari, ukimtazama akiwa ndani ya kazi unaona huyu ni daktari. Kama mtu ni mhubiri, ukimkuta yuko ndani ya kuhubiri, kuna jambo linakuonyesha kwamba huyu ni mhubiri. Ndio maana napenda kukuambia kwamba fanana unachokifanya. Kama wewe ni mhubiri, fanana mhubiri. Kama wewe ni mnenaji wa neno la Mungu, fanana. Kama wewe ni daktari, fanana daktari. Bwana asifiwe. Lakini mshangao mkubwa katika ulimwengu wa sasa, watu wanaohubiri hawafanani wahubiri. Watu wanaosifu na kuabudu, ukiwatazama wafanani watu wanaosifu. Ni mshangao mkubwa. Ndio maana nakuambia, kama wewe leo unajua tuko kwenye kipindi cha kusifu na kuabudu, unaposimama ukimsifu Mungu, uso wako ufanane ya kwamba wewe unasifu. Si kwamba wewe unasifu alafu unaweza kuhesabia watu ambao wameingia na uko ndani ya kusifu. Mungu aliye mbinguni anajua tariki ya leo ni siku ya kusifu na kuabudu. Wakati utakapomsifu Mungu, uso wako ufanane ya kwamba uko ndani ya sifa na kuabudu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakuambia hata madaktari wanapokuwa ndani ya kazi wanavaa kanzu ikionyesha tayari wako ndani ya kazi. Hiyo ndio utofauti ya daktari na mgonjwa. Lakini madaktari wa sasa nao kuna wale hata mivalio yao inafanana na wagonjwa. Hata mgonjwa akikuja hawezi kujua daktari ni yupi na mgonjwa ni yupi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna utofauti mkubwa, watu ambao wanaoelewa kazi yao, watu wanaoelewa wanachokifanya, kuna kuwa alama ya kuwatofautisha wao ni wakina nani. Bwana asifiwe sana. Fanana unachokifanya. Kama wewe ni mhubiri, fanana kuhubiri. Muda kama na huu tunataka kumsifu Mungu na kumwabudu. Natamani watu watakaosimama hapa uso wao ufanane maabudu na kusifu. Maisha yao yawaelekeze katika kusifu na kuabudu, kwa sababu tuko katika sehemu ya kumsifu Mungu na kumwabudu.
Bwana asifiwe sana. Mangapi ambayo Mungu amekutendea. Hata wakati ukisimama, Mungu aliye mbinguni hajashuhudia ndani mwako ya kwamba nimechunguza huyu mwanadamu na amesamanisha kitu nimemtendea, hakika anastahili. Bwana asifiwe. Mhubiri aliyekuwa hapa Saturday amesema wakati unaposema asante, Mungu anatenda tena zaidi. Mangapi Mungu amekuepusha? Yale ambayo Mungu anatuepusha katika ulimwengu usioonekana ni makubwa sana katika ulimwengu usioonekana. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu usioonekana na ulimwengu unaoonekana, tunapambana vita kwenye ulimwengu usioonekana, lakini vita ni vichache katika ulimwengu usioonekana. Lakini vita vinavyopambanwa ndani ya ulimwengu usioonekana ni vingi sana kuliko vile ambavyo sisi tunapambana katika ulimwengu unaoonekana. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akashuhudia yale ambayo Mungu anamuepusha katika kazi anayoifanya. Mtu anamwambia mimi ninatumwa kwa sababu yako. Yeye alikuwa analala, labda alikuwa hafahamu nini iko. Kumbe ndani ya ulimwengu usioonekana kuna baadhi ya watu ambao wanaomtafuta huyu ndugu ili wamtendee mambo mabaya, lakini Mungu aliye mbinguni naye anamuepusha bila yeye kujua. Na ndio maana ilikuwa tunaonyeshwa yanayotendeka ndani ya ulimwengu usioonekana, kama baadhi ya walio wengi wanakimbia, lakini Mungu wetu wa mbinguni anatuonea huruma na anatupigania hata sisi hatuoni katika ulimwengu usioonekana. Kwa sababu ya upendo tu, kwa sababu ya neema, Mungu anatuhifadhi. Bwana asifiwe sana. Natamani tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunazoea nafasi hiyo sana, lakini kuna jambo Mungu amenifunza mahali hapa. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Itahitaji msomaji mzuri kabisa atanisomea hapo. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini panapo usiku wa manane,
Lakini panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.
na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba wapendwa hawa Paulo na Sila, tunazoea historia ya hao wapendwa. Walipotupwa kwenye gereza, hawakutupwa ndani ya gereza kwa sababu walitenda maovu. Walitupwa ndani ya gereza kwa sababu ya Mungu tu. Lakini wakasema, ijapokuwa tumetupwa ndani ya gereza, tunajua tupo na Mungu mkuu, hatatuokoa ndani ya hili gereza. Kuna jambo limenishangaza hapo. Walipotupwa ndani ya gereza, neno la Mungu linasema waliendelea kusifu na kuabudu, waliomba na kusifu na kuabudu hata kama walikuwa ndani ya gereza. Nataka nikwambie kwamba usijali hali ambayo uko nayo, yawe matatizo, yawe magonjwa, ambia Bwana asante, kwa maana kuna wengi wako na magonjwa pia wanasifu katika hali hiyo. Bwana asifiwe sana. Usijali hali ya magonjwa, usijali hali ya matatizo unayopitia. Wewe amini Mungu yuko na atakupigania katika hali hiyo, ikiwa utamsifu katika kweli na haki. Bwana asifiwe sana. Alafu mtumishi wa Mungu wakiwa ndani ya kusifu na kuabudu, Biblia inasema ndani ya gereza mulikuwa na wafungwa wengine, lakini hawa wafungwa hawakujali ya kwamba na sisi tusifu kama wa Paulo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia usijali kulingana na vile tuko ndani ya kanisa. Kuna wale watakuwa wa Paulo na kuna wengine watakuwa wafungwa. Kuna watu watasifu, wengine wako na watazama. Paulo na Sila walipokuwa ndani ya gereza, wanafungwa wanasifu na kuabudu, na wafungwa wengine wanawatazama, wanaangalia hawa jamaa wanarogwa, sijui wako namna gani. Lakini Paulo anafahamu ndani ya sifa na ndani ya maabudu, hapo ndipo kuna kufunguliwa kwetu. Bwana asifiwe sana. Lakini wafungwa wengine wanawaangalia, wanaangalia hawa wapendwa, kwani wao hawasikie moyo na wauma, tuko ndani ya gereza. Bwana asifiwe sana. Hata ndani ya kanisa mko wafungwa wa aina mbalimbali. Kuna wale wamefungwa ndani ya Kristo kwa kumsifu Mungu na kuabudu, na kuna wengine wamefungwa na Ibilisi. Lakini tazama nikwambie, wewe ambaye Sifu na kuabudu, usijali kuwatazama wengine vile wako. Utaona saa hizi tukisimama hapa tukisifu, utaona wengine wanakunja magoti, wengine wanafunga tu mikono hivi, na kuna wengine hata wanaanza kusemezana tuko ndani ya sifa. Sisi tuko tunasifu, wao tu wako unaongea nini? Wewe ndio tusifu sasa kweli. Kila mtu aliacha shughuli zake akafika mahali hapa ili tumsifu Mungu aliye mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nataka kuambia usijali vile wengine watakavyosifu. Hata kama huku mbele hawana dance, wewe dance huko nyuma. Kama huko nyuma watapiga madensi, watamsifu Mungu. Wewe huku unakataa. Wewe ni nani? Mungu anajitukuza mahali yote. Alisema, ninyi msiponiabudu, nitaambia hata mawe na miti watajitukuza. Kwa sababu vyote ni ndani ya viumbe vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mkuu. Tafakari mangapi Mungu amekutendea. Ndio maana nakwambia ndani ya sifa watu wanafunguliwa. Paulo na Sila walipomsifu Mungu, Biblia inasema ya kwamba misingi ya gereza ilitikisika. Unajua ni sifa ya aina gani hiyo itatikisa misingi? Haiko sifa ya kawaida. Sio sifa tu ya kurukaruka tu, asante Yesu. Ilikuwa sifa ambayo iko connected na mbingu. Watu wanafahamu kile ambacho Mungu anawatendea. Wakasema hii kufungwa kwetu hakutatudhuru kitu. Tunajua Mungu atatutoa ndani ya vifungo. Wakamsifu Mungu, wakamwabudu. Na ndani ya kusifu kwa Paulo na Sila, vifungo vya wale wafungwa wengine vikaregea. Wakapata opportunity ya kufunguliwa. Na wewe hii uko hapa, sifu Mungu, abudu Mungu. Hapa kuko watu wengi wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Kuna wale wamefungwa na vifungo vya dhambi za uzinzi, wako ndani ya kanisa. Kuna watu wamefungwa na vifungo vya dhambi za uchawi, wako ndani ya kanisa. Kuna watu wamefungwa na vifungo vya dhambi za uongo, wako ndani ya kanisa. Sifa na maabudu yako, watu watafunguliwa ndani ya vifungo hivyo, na utukufu utamrudia Bwana. Msifu Mungu kama utasifu tena, abudu Mungu kama utaabudu tena. Na neno hili basi kuliona kwangu. Mungu awajalie neema, Mungu awabariki na wasaidie. Sifa na utukufu ni vya Bwana kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie kwamba ufungue kwanza Zaburi, tumalizie nafasi hiyo ili nikwambie jambo moja Mungu ameniambia hapo. Zaburi ya 95 mstari wa 6. Zaburi ya 95 mstari wa 6.
Zaburi ya 95 mstari wa 6.
Yes.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana.
Narudia.
Yes.
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
aliyetuumba.
Shangilia Bwana kwa utukufu wake. Unaposikia neno njoni, inamaanisha hapo kuna wito. Watu wameitwa, na watu wanapoitwa, watu wanaitwa katika njia mbalimbali. Lakini sisi tumeitwa kwa sababu ya kuabudu na kusifu. Ndiyo maana unaposikia mtu anakuita, haufahamu amekuitia nini. Inabidi kwanza ufike kwenye yuko umwambie, Yesu, nimesikia wito, sasa nataka nifanye nini ndani ya wito? Lakini Daudi akasema njoni tuabudu. Aliwaitia watu akawaambia waje kwa lengo la kuabudu Mungu wa mbinguni, si kwa lengo ya biashara ama kwa lengo ya kuuzisha ama kuuza, ila tu kwa lengo la kumwabudu Bwana na kumsifu Mungu. Daudi akaonyesha kwamba kusifu ni kupiga magoti, kuabudu ni kupiga magoti. Bwana asifiwe sana. Katika kuabudu kwako onyesha alama ya kupiga magoti. Usiabudu Mungu ati ninakuabudu, ninakuabudu wewe. Mungu ni mkuu sana na Mungu anaogopa. Daudi alisema kuabudu ni kupiga magoti, ni kupiga magoti, ni kusujudu mbele ya Mungu aliyetuumba. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ameambiwa njoni tuabudu, njoni tuabudu Mungu, maana Mungu wetu ametenda mambo makubwa sana mno yanayopita akili na fahamu zetu. Kumaliza huu mwezi wa 5 si kwa ujanja ama kwa nguvu zetu, ila ni kwa neema. Kuna wengi ambao wamepotea katika ulimwengu wote mzima mwezi wa 5. Ukiingia kwenye mitandao utakuta kuna hesabu ya maelfu ya watu Waliokufa, wengine wakafungwa, wengine wakafanya maajali, ila wewe kwa neema ya Mungu umefika tariki 1 mwezi wa 6. Ni kwa utukufu wa Mungu, ni kwa nguvu za Mungu. Una sababu ya kumwambia Bwana na kushukuru kwa neema hii kubwa ambayo umenijalia. Bwana kubariki, Bwana kuongezee nguvu na ufahamu wa kusifu na kuabudu. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Mungu atujalie neema zaidi kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Ongeza tena makofi kwa ajili ya neno la Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu unastahili maabudu yetu. Wewe ndiye Mungu unastahili sifa. Wewe ndiye Mungu unastahili kuabudiwa. Wewe ndiye Mungu unastahili kupigiwa magoti. Wewe ndiye Mungu unastahili kusujudiwa. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Hatuna Baba mwingine zaidi yako. Wewe ndiye Mungu unastahili kuabudiwa. Ndio kwa maana tunashuka chini, ndio kwa maana tunapiga magoti yetu, kwa sababu wewe tu ndiye unastahili kuabudiwa, wewe tu ndiye unastahili kupewa sifa. Sifa na maabudu yote ni yako Bwana, sifa na maabudu yote ni yako Bwana. Tukiangalia yale umetenda kwenye maisha yetu Bwana, tunasema uabudiwe. Tukiangalia yale ambayo umetuepusha nayo Bwana, tunasema uabudiwe. Tukiangalia yale umetenda katika ulimwengu unaoonekana, katika ulimwengu usioonekana Bwana, tunasema uabudiwe. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Jehova. Unastahili kuabudiwa, unastahili kusujudiwa, unastahili kupigiwa magoti. Maabudu yote ni yako, maabudu yote ni yako. Sifa na heshima ni zako. Wewe ndiye Mungu. Tunasema tuangalie mwezi wa tano, mahali umetutoa Bwana, tunasema wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza Bwana, wewe ni Ebeneza Bwana, wewe ni Ebeneza Jehova, wewe ni Ebeneza. Hakuna kama wewe Bwana. Vous méritez notre adoration, vous méritez notre adoration, vous méritez notre adoration, vous méritez notre adoration. Reçois notre adoration, Seigneur. Reçois notre adoration, reçois notre adoration, reçois notre adoration, reçois notre adoration, reçois notre adoration. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Sifa na maabudu ni yako. Tukupigie magoti Bwana, tukupigie magoti Bwana, tukuabudu, tukusujudie Bwana. Tukiangalia mahali umetutoa ni mbali, tukiangalia mahali umetutoa ni mbali. Ndio kwa maana tunasema wewe ni Ebeneza, katika jina la Yesu.
Ikala kimya dakika 3. Ikala kimya dakika 1. Kaa kimya dakika 1. Ufikirie yale Mungu amekutendea mwezi wa 5. Usifikiri kimwili, lakini ufikiri katika ulimwengu wa roho. Kaa kimya dakika 1. Kaa kimya dakika 1. Angalia kwenye Mungu amekugonga na baskeli, lakini wewe ulivuka na ukarudi tena. Wangapi walienda Kakuma wane na pikipiki? Wangapi walifika tauni na pikipiki? Wangapi walienda Kalobeyei na pikipiki? Kuna wale walienda wakurudi. Kuna wale walienda wakavunjika miguu. Kuna wale walienda wakapasuka vichwa. Lakini kwa neema ya Mungu ukaenda ukarudia. Wangapi walilala wakuamuka? Wangapi walilala wakuamuka? Lakini wewe ulilala ukaamuka. Ambia Bwana asante. Ambia Bwana sifa ni zako. Ambia Bwana maabudu ni yako. Kwa namna Mungu alikuchunga mwezi wa 5, alikuchunga namna ya ajabu sana. Alikuchunga kwa namna ya ajabu sana. Watoto wangapi walienda shule lakini hawakurudia? Watoto wangapi walienda shule wengine wakagongwa, lakini watoto wako walienda salama wakarudi salama. Sifa na heshima ni zako. Ambia Bwana asante kwa ulinzi. Ambia Bwana wewe ni Ebeneza. Ambia Bwana wewe ni Ebeneza. Mpaka hivi ulinzi wa Mungu ulikuwa juu yako. Nyumba ngapi zilitembelewa na mawizi? Nyumba ngapi zilitembelewa na wamwizi? Wamama wangapi walipigwa mipanga? Vijana wangapi walipigwa mipanga? Wababa wangapi walipigwa mipanga? Lakini wao walipita katika njia, lakini Bwana alikurudisha salama. Ambia Bwana sifa ni zako. Ambia Bwana maabudu ni yako. Ambia
Ukisherehekea ukipiga magoti mbele za Bwana. Ambia Bwana asante, ambia Bwana asante, ambia Bwana asante. Kuna wale wanatafuta pumzi ya uzima ili waambie Bwana asante, lakini wanaikosa. Kuna wale wanatafuta wafungue vinywa ili waambie Jehova merci, lakini wameikosa. Umepata hii fursa, ambia Bwana sifa ni zako, ambia Bwana heshima ni zako. Haleluya Bwana, asante kwa ulinzi Bwana, asante kwa ukingo Bwana, asante kwa uchungaji Bwana, asante kwa pumzi ya uzima, asante kwa kazi Bwana, asante kwa chakula Bwana, asante kwa biashara yangu Bwana, asante kwa kazi ulionipa Bwana. Ushukuriwe milele. Sifa ni zako, heshima ni zako, na utukufu ni wako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kushukuriwa katika jina la Yesu. Angalia, tunaingia mwezi wa sita. Ni mwezi wa sita. Haujui ulimwengu wa giza unapanga nini mwezi wa sita. Haujui ni nini kitakachokutokea mwezi wa sita. Ambia Bwana, katika mwezi wa sita unishike mkono Bwana, nitembee na wewe Bwana, tembea na watoto wangu Bwana, tembea na kazi yangu Bwana, tembea na biashara yangu Bwana, tembea na huduma yangu Bwana. Ambia Bwana, katika mwezi wa sita nimeikabidhi mikononi mwako. Karibu kwa maombi, ukionyesha Mungu mwezi wa sita atembee na wewe, akushike mkono, awe kiongozi wa maisha yako popote utakapokanyaga katika mwezi huu wa sita. Bwana atembee na wewe popote watoto wako watakanyaga mwezi wa sita, Bwana atembee na wao. Karibu kwa maombi. Upewe sifa milele, upewe sifa milele Bwana. Mwezi wa sita tunaukabidhi mikononi mwako, mwezi wa sita tunaukabidhi mikononi mwako Bwana. Tembea nasi katika mwezi wa sita, popote pale miguu tutakapokanyaga Bwana, kanyaga nasi. Chochote tutakachokikula Bwana, tukikule pamoja na wewe. Maji tutakayoikunywa Bwana, tuikunywe pamoja na wewe. Ulimwengu wa giza usio na uwezo kwetu, ulimwengu wa mapepo usio na uwezo kwetu, ulimwengu wa maaccident usio na uwezo kwetu, ulimwengu wa magonjwa usio na uwezo kwetu, pepo ya mauti isiyo na uwezo kwetu, kifo ya ghafla isiyo na uwezo kwetu. Watu wa kupigana mipanga wasituone, wakora wasituone, tunakataa katika jina la Yesu.
Uri Imana urakomeye, uri Imana gitandara kitanyeganyizwa. Turi ngaha turiko tugushimira Mana ku byiza wadukoreye, ukaturinda mu mezi Mana arenganye, uhereye ku itariki 1 y'ukwezi kwa gatanu, none twaraye tugusezereye Mana. Uraturinda rupfu na kuzimu, uraturinda amasanganya atandukanye. Ehera abandi Mana bari mu bitaro, abandi mu kaburi Mana, abandi mu gutandira nka kazoza hariya mw'isi, ariko raba itariki 1 y'ukwezi kwa gatandatu Mana, turi imbere yawe, turiko turagushimira Uhoraho ku byiza wadukoreye, ntuhabwe icyubahiro. None turakwiragije kandi no muri uku kwezi, kandi Mana turakwinginze ngo ikiganza cyawe cy'imbabazi Mana kibe hejuru yacu. Turasabye Mana mu bwiza bwawe budukanganire, uzoba ukoze ku birenge kizima uko waturinze Mana muri ibyo bihe byose tutabigusabye, n'ubu ushishikare kuturinda wa Mana we, uturindire urubyaro rwacu, uturindire abana bacu, uturindire abapapa n'abamama, uturindire urwaruka Mana, ubarinde kugwa mu bishuko by'ibyaha, na cyane cyane muri iki gihe Mwami tubona ku mengo Mwami ibihe bigenda bihinduka. Data, turiko twegera bya bihe bigoye, bya bihe bigoye, aho Mwami nk'umuntu arokunda amafaranga gusumba umuntu, aho umwana yanka se na nyina, aho mwana yanka se na nyina, aho papa yanka umwana. Turakwinginze Papa ngo ubwiza bwawe Mwami budufunike, uturinde kibirenge kizima. Erega muri uku kwezi kwa gatandatu Mana, hari benshi biteguriye ingendo, turakwinginze Mana ngo ubane nabo, ubwiza bwawe Mana bubazingire mu izina rya Yesu Kristo. Ubarinda amasanganya, urabarinda kuvunagurika.
Abaririmbyi Mana, ishengero ryawe ryose Mana turishize mu biganza byawe Mana. Turakwinginze ngo Mana imbabazi zawe zibe hejuru yacu. Turase Mana uburake bwawe bwoye kuziriringa hejuru yacu. Mu izina rya Yesu Kristo, amaraso ya Yesu adufunike. Uku kwezi twinjiyemo Mwami, kuba ukwezi k'umugisha, kuba ukwezi Mana ko kwishura imitwaro yacu. Era hari byinshi Mana binanije imitima yacu, hari byinshi Mana ego mu bigenda bitududagura, ariko turasabye kutuneshereza wa Mana we. Erega nta wundi duhanze amaso, udusenyurire ibisika mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana wo kwizigirwa. None rero Data wera, kuri uyu munsi wo gushima twifatanikiye n'abamarayika bo mu ijuru, dushangiriye twese. Haleluya, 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 haleluya.
Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.